Kinyonga,
Suleiman mwana wa mfalme, kukutumikia mpaka mwisho wa maisha yetu.
Tuko tayari
nafikiri mmeiona dunia namna ilivyokuwepo. Dunia ni mzuri, lakini wanadamu kila siku wanaiharibu.
Tutakutumikia mfalme mpaka mwisho wa maisha yetu.
Nafikiri sote tumeona au tunaona namna mazingira yalivyoharibiwa na wanadamu kwenye idara ya wanyama, miti pia, lakini pia hata wenyewe hawana huruma wao kwa wao. Hii ni dhahiri kwamba ni binadamu hawajakamilika. Hatutakiwi sisi kutumia nguvu zetu kuwaadhibu wanadamu. Tunatakiwa tutumie hekima na busara zetu kuwashawishi wanadamu wasiendelee kuyafanya haya wanayoweza kuyafanya. Katika utawala wa baba yangu tunazungumzia amani wa kuwatawala majini na binadamu.
Suleiman mwana wa mfalme, tuko tayari kukutumikia mpaka mwisho wa maisha yetu.
Sawa. Kinachotakiwa tubadili nguo zetu, tusiweze kwenda na muonekano huu tuliokuwa nao. Tutaishi nao wanadamu kuhakikisha kuwashawishi wanafanya yaliyo mema na wanaacha kufanya haya wanaendelea kuyafanya, na utawala wangu basi unakuwa utawala bora na wa kuigwa na kizazi chengine kitachokuja hapo baadaye.
Suleiman mwana wa mfalme, tuko tayari kukutumikia mpaka mwisho wa maisha yetu.
Mdogo wangu, napenda maji mazuri sana. Na nikiwaga sehemu kama hii najisikia faraja kuoga sehemu kama hii. Sinajua hapa una nafasi katika kuoga. Sana. Basi ndio hivyo mdogo wangu. Tufanye hapa tuende, sinajua. Kaka vipi?
Samanini, nilikuwa napita tu dada zanguni. Mimi naitwa Kinyonga dada zanguni. Sijui wenzangu akina dada mnaitwa kina nani?
He, maji yetu haya nini?
Sio kwa ubaya lakini. Haya.
Kumbe unataka uite shemeji tena? Lakini mimi simpendi.
We Mariamu,
Bema.
hebu njoo kwanza.
Sasa mwanangu, tokea muda wote ulikuwa ndani, ulikuwa unafanya nini?
Mama kawaida tu.
Kawaida gani? Hivyo kwa nitapata mkwe mimi hapa?
Unapata mama yangu hata sijali.
Ah, sawa, kama nitapata nitashukuru. Ila sasa masuala ya mboga unasemaje?
Nakusikiliza wewe mama.
Sasa mimi nimeona bora uende kwa mamako mdogo ukatafute mboga.
Lakini mama mimi nimechoka.
Huyu anaanza. Sasa kuchoka mwanangu, nakula si kitu kingine tofauti. Kwani kula taka?
Nataka. Sawa mama.
Nenda basi. Ah, huyu naye tabia yake ya kudekareka, muangalie kwanza.
Maria, Mariam, samahani kidogo dadangu. Mariam, habari yako? Mariam, habari yako Maria?
Safi.
Kwema lakini? Maria, kiukweli toka mara ya kwanza na kuona moyo wangu kikweli umevutiwa sana na wewe Mariam. Naomba uweze kunipa nafasi ukawa kama mke kwangu.
Haiwezekani.
Maria, kiukweli najua hakuna kinachoweza kushindikana katika ulimwengu huu. Naomba unipe nafasi.
Umri wangu bado wa kuolewa.
Ah, Maria, unataka tena uolewe ukiwa kikongwe kweli? Hebu nipe nafasi Maria. Naahidi kuwa mkweli kwako na kuwa mwenye mapenzi ya dhati pasipo kukuridha wala kukuumiza.
Sawa.
Sasa Maria, nitapafahamu vipi nyumbani kwako?
Ukitaka kupafahamu nyumbani hata sio mbali. Ukifika tu pale kwa mzee pale, mzee mganga mganga, ukiuliza kwa Mariamu nafika.
Basi asante, nitafanya kila niliwezalo nipafahamu nyumbani na nifike kwa wazazi wako.
Sawa.
Haya, asante. Maria, naomba uwe mkweli basi kwa hilo.
Kweli.
Mariamu, hebu kwanza chagua mzuri.
Be mama.
Kuna wadudu kibao.
Naangalia mama, hata usijali.
Hodi hodi.
Karibu.
Ah, asante.
Karibu.
Karibu.
Asante sana. Ah, asante sana. Asante.
Karibu sana.
Ah, asante sana. Asante. Sawa jamani.
Sawa
Sawa.
Safi kwa makini.
Salama, karibu.
Safi za pilika.
Ah, nashukuru Mungu.
Ndio. Shikamoo.
Mariamu, hebu nenda kachukue kiti.
Be mama.
Hai baba, karibu sana.
Asante sana mama. Haya, asante.
Karibu kwetu.
Haya, asante sana.
Tunajua maisha yetu ya kijijini.
Haya, asante mama. Allah. Habari za leo?
Salama ipi hali?
Salama tu, shikamoo.
Mahaba.
Kwema lakini.
Ah, nashukuru tupo na maisha yetu ya kijijini.
Ndio. Ah, kawaida mama. Kawaida sana.
Mama, nilikwambia na mchumba yenyewe ndio huyu.
Baba tunakaribisha tena.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Mimi huyu mwanangu kama ndio alivyokuambia, na maelezo yake aliniambia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sema ni kwa bado sijajua lini babangu utafika.
Ndio.
Kwa hiyo tunakushukuru, karibu hapa kwetu kijijini.
Basi mama, mimi niseme kwanza asante sana kwa kunipokea, na tutafanya taratibu zote zinazotakiwa imradi tuweze kufanya jambo linaweza kumpendeza Mwenyezi Mungu na hata kwa jamii yetu kwa ujumla.
Sawa. Ndio tunachoomba babangu.
Haya, asante.
Naomba uwai.
Asante.
Fanikisheni haya mambo yenu ili mradi na sisi tujue kusema hapa tena na baba wa kunilea.
Ndio.
Nampenda.
Kweli.
Kweli kabisa.
Sasa kama umempenda kweli, naomba utulie. Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa.
Sio muda wote mara umesimama pale, umesimama pale, na kwa hivyo sio vizuri, haipendezi. Umenielewa?
Ndio.
Yaani nachotaka kwanza, jambo la pili, uwe na heshima, kumheshimu yule mume wenyewe utakapoenda kuolewa. Umheshimu kwenye ndoa huko.
Sio mara kesho umeenda kukaa mji ule, mara kesho kutwa kule mji wa watu. Inakuwa haipendezi. Mume atakaporudi paa kukute mkewe nyumbani. Lakini kila siku basi wewe mara kule mara kule inakuwa sio vizuri na mke wa mtu. Usifuatishe kama wenzio wengine anaona mitaani watoto wengine. Kutwa wao kuzurura tu. Unanielewa?
Sawa mama.
Mimi naomba uzingatie hayo na heshima kwa mumeo.
Ah, sawa mama.
So mume karudi basi unamuta mkabeba kitu pale wewe tena unamwacha paka aingie ndani mwenyewe. Haiwi hivyo. Mimi naanza kufundisha mwenyewe kwanza mwanangu. Naomba unielewe Mariamu.
Nimekuelewa mama.
Umenielewa? Kwanza baba wenyewe yule mlikutana wapi?
Mama huyo.
Eh?
Nilikutana naye hapo kisimani. Nilikuwa naoga, alikuwa anapita, ndo aliponiona.
Ah, kisimani.
Eh.
Haya mwanangu, mimi nakutakia heri.
Aya.
Bora uolewe. Unanielewa?
Katika swala la mazingira, kitu cha muhimu sana.
Juzi kati hapa nimekutana na mshikaji mmoja anaitwa Kinyonga.
Anaitwa nani?
Kinyonga.
Kinyonga.
Eh. Huyo mshikaji alikuwa anatoa hamasa ya kushauri watu wasikate miti ovyo kuhusu mazingira yani. Umeona? Na kweli watu walipokea kule mtaani kwetu kule mazingira mazuri.
Na ile swala la kugombana sisi wenyewe kwa wenyewe hakuna sababu ya huyo Kinyonga.
Alafu huyo mtu ameoa pale kwa bibi Nyamuba.
Nyamuba?
Eh. Ameoa Mariam pale.
Mariam?
Eh.
Mariam?
Ndio.
Mariam huyu huyu. Ila Mariam mwenyewe wenzangu mnavyoona kweli atakaa mbilini yule.
Sasa sikae mbilini kwa nini?
Maana uko mtaani yenyewe sio poa.
Hayo mawazo yako tu.
Yule jamaa huyu anapenda sana kuchezea watu.
Basi tuachane na
Kumbe duniani ni kuzuri hivi?
Hapana, duniani sio kuzuri.
Kwa nini?
Duniani kuna watu wamepewa akili na maarifa, lakini hawezi kuyatumia, na hatupaswi kuamini hata kidogo.
Sawa, tufanye kilichotuleta.
Sawa.
Samahani kwa kukuchelewesha.
Bila samahani.
Wewe ni mwanamke wa tofauti sana katika hiki kijiji. Muonekano wako umenifanya umenivutia sana katika maisha yangu. Natamani kuishi na wewe.
Nipe muda kidogo.
Sawa, lakini natumaini majibu mazuri kutoka kwako.
Sawa, majibu yako utayapata kesho.
Asante, nashukuru.
Kiukweli kwanza niseme asante sana juu ya mapokezi aliyonipokea mama yako. Ila Mariamu, naomba uwe mkweli juu yangu, maana kiukweli nimevutiwa sana na wewe. Katika maisha yangu nategemea kupata furaha na faraja katika mapenzi yako. Mariamu, naomba uwe mkweli juu yangu, nakupenda.
Nitakuwa mkweli, ila
Ila nini?
usinisaliti kwa watu wengine hapo.
Ah, Mariamu. Sikiliza Mariamu, kwambie. Katika maisha yako usitegemee kwangu kupata huzuni. Usitegemee kwangu kujuta kuwa na mimi. Tegemea kuwa na furaha na upendo uliokuwa wa dhati. Amini usiamini, nakupenda, nakupenda sana.
Sawa.
Sasa Mariamu, mimi kwa wakati huu kuna pahala nitaka niende kidogo. Sasa sijui kesho tunaweza tukaonana kwa hapa au labda nije nyumbani.
Tunaonana tu.
Kwa hapa au nije nyumbani?
Yaani utapojisikia wewe kuonana na mimi basi sio shida, tunaonana.
Basi sawa, nashukuru kwa kunipa nafasi hiyo zaidi.
Ah.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa binadamu nazunguka zunguka tu.
Zaituni mwana mfalme, usipende kuamini wanadamu. Suleiman mwana mfalme, tumrudishe kwenye ufalme wa mbinguni.
Sawa.
Suleiman mwana mfalme.
Kitu gani kimekuleta huku duniani?
Tumeagizwa na mfalme tukufuate.
Bedui, nafikiri unajua majukumu niliyokuja kuyafanya huku duniani. Kwa nini umekuja na mdogo wangu?
Suleiman mwana mfalme, ni maagizo kutoka kwa baba yako.
Bedui, unajua huku duniani kitu gani ambacho mimi nimekifuata? Nenda kamweleze baba, nina kazi ambayo naweza kuimalizia. Nikimaliza nitarudi kwenye ufalme wetu. Kwa sasa mchukue Zaituni muweze kurudi kwenye ufalme wetu.
Suleiman mwana wa mfalme, tuko tayari kukutumikia mpaka mwisho wa maisha yetu.
Toka tumefika duniani, kila mtu kashika katika nafasi ya majukumu yake. Sasa basi, nataka majibu kutoka kwenu juu ya utendaji wenu kuhusiana na wanadamu katika kuhusu mazingira, ukataji wa miti, wanyama na juu ya kupendana juu ya wao kwa wao wanadamu. Wapi mlipofikia juu ya utendaji wenu?
Suleiman mwana wa mfalme, kwa upande wangu nadhani nimejaribu kuwarudisha na kaa nao pamoja, na pia tunajenga amani. Tutakuwa katika hali ya kawaida kama zamani.
Safi. Kutoka kwenye hatua moja mpaka nyingine ni hatua ambayo ni mzuri. Kama kwa sasa binadamu wana mabadiliko, basi nafurahi kusikia hivyo.
Suleimani mwana wa mfalme. Mimi kwangu bado sijakamilisha kazi, maana kila ninapopita binadamu wanazidi kutenda mabaya, lakini nakuahidi mwana wa mfalme Suleiman, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu ili niweze kukamilisha hii kazi uliotupa.
Jitahidi sana Matinda kufanya wanadamu wakafanya yaliyokuwa mazuri, wakaacha mabaya. Tunasubiriwa kwenye ufalme wa baba yangu. Tunatakiwa wanadamu watende mema, wafanye mema, tuweze kuwaongoza katika uongozi uliokuwa mzuri. Kwa hiyo muda tunao mchache, tunasubiriwa tupeleke majibu yaliyokuwa mazuri kwa baba yangu au kwenye ufalme wa baba yangu.
Kuna swali naomba nikuulize.
Niulize tu bila shaka.
Hivi unanipenda kweli?
Nakupenda sana. Wewe ndiye binti ambaye upo katika moyo wangu.
Ujue mimi nina wivu sana.
Hawezi kunizidi mimi. Mimi maana nikimpenda mtu nimempenda. Kaa tu. Sitokubali atingishike kama macho, kushoto, kulia. Nahitaji tu akae katikati.
Sawa, nashukuru kwa hilo.
Pia unaona huyu mto? Unajua hapa kijijini kwetu mto mzuri sana na maji yake ya baridi. Hilo.
Kinyonga.
Suleiman mwana wa mfalme, tayari kukutumikia mpaka mwisho wa maisha yetu.
Tuko
Bedui, nilishakwambia mchukue Zaituni na mrudi kwenye ufalme wetu. Kitu gani kimekuleta tena hapa?
Suleiman mwana mfalme, samahani kwa nitakayokuambia. Mfalme anakuhitaji urudi katika ufalme wetu mbinguni.
Bedui, nilishakueleza bado kuna mambo ninaweza kuyamalizia hapa duniani, na nikishamaliza basi nitarudi kwenye ufalme wa baba yangu.
Ninachokuamuru, mchukue Zaituni na mrudi kwenye ufalme wetu.
Lakini
Lakini nini? Ina maana Bedui unakiuka amri yangu, si ndio?